Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, subscribe channel hii na gusa notification iwe on. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Leo tutasuka nanasi kama hivi ambavyo unaona nywele ya mteja wetu hii hapa. Anza kwa kukata mstari, yani mstari wa kwanza hautosuka, mstari wa pili utasuka, okay? Ya, na system ambayo tunaitumia kusuka ni kama hii ambayo tutakuelekeza hapa. Kwa mstari wa kwanza usiusuke, alafu kinachofuata sasa ule mstari wa kwanza make sure unaubana, yani usichanganyike na mstari wa pili ambao unakwenda kuusuka. Baada ya hapo, system ambayo itakuwepo ni kama hii ambayo tutakuelekeza. Utakwenda kusuka tu kama ambavyo tunasuka yeboyebo kawaida. Kabla hatujaanza kusuka, naomba nikwambie kwamba gusa sehemu ya dole gumba kuashiria kwamba umelike video hii, lakini pia share video hii kwa manufaa ya watu wengine zaidi na zaidi. Endelea kuwa nasi kwa mafunzo mengi mazuri. Okay? Kwa tutaanza sasa kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Anza na nywele ndogo kama ambavyo tumekuwa tukiwaelekeza usukaji wa yeboyebo tu ambavyo tunasuka kawaida. Anza kwa nywele ndogo, suka mara kwanza, mara pili, inategemea na usukaji wako. Ongeza rasta, tembea tena kidogo, okay? Yeah, utaongeza rasta, utatembea tena kidogo and then tutaendelea na step nyingine. Yeah, hakikisha hauibii rasta kwa sababu ukiibia, yani ukichukua rasta ambayo sio ya mstari unaosuka, nanasi yako haitotokea. Kwa hiyo zingatia hilo ili tupate kwenda barabara. Kwa tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa tutaendelea kusuka huku tunaongeza rasta. Okay. Na unaposuka inabidi sasa uwe makini vizuri. Yes, hata kama kuna sehemu utakuwa umekosea ni rahisi kujua. Yani usisuke ukiwa na haraka haraka sana, hautopata ule muonekano ambao umeudhamiria. Kwa tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa tunaendelea kusuka, tunasuka nanasi. Kwa tunaendelea kuisuka nywele yako taratibu kabisa mpaka pale ambapo mstari wako sasa utakuwa umekamilika. Wakati unaendelea kusuka mstari huu, naomba nikuambie kwamba kwa wale ambao jamani unahitaji kujifunza, tunatoa mafunzo ya ususi kwa gharama nafuu kabisa. Tupo Tegeta Tanzania, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3 na mafunzo yetu ni ya uhakika. Kwa hiyo karibuni sana sana, hakikisha unajiunga kwa sababu mwenye ujuzi halali njaa jamani. Yes, karibu usome, karibu jipatie ujuzi ambao utakuwa ni wa kudumu. Ya, kama vile nimekwambia, tunasuka ya kwanza, ya pili tunaacha. Tunasuka inayofuatia and then tunaacha kwa kila. Kwa mfano mstari wa kwanza hujasuka, that means kwamba ya pili utasuka, ya tatu hautosuka, ya nne utasuka. Fuata system hiyo, nywele ambayo hauisuki unaiacha tu. Baadaye itakuwa ina matumizi yake. Kwa hiyo usiwe na haraka sana. Baadaye hii itakuwa na matumizi yake kama ambavyo tutakuelekeza hapa. Kwa hiyo baada ya kusuka sasa kichwa kizima, tutakwenda kukata mistari yetu ili ikae bora zaidi. Yes. Kila tulosuka pembeni tumeacha nywele kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada hapo sasa tutakata kuelekea upande wa nyuma kama hivi. Kata mstari hiyo kuelekea upande wa nyuma. Kwa hiyo kinachofuata, huu mstari tunakwenda kusuka juu ya mstari.
Sawa sawa. Hapa you have to take care. Nanasi kama nanasi inabidi uwe makini sana. Kwa hiyo juu ya mstari tutakwenda kusuka mstari mwingine. Hakikisha unakata mstari ambao utakuwa umenyooka vizuri. Kwa hiyo baada hapo tutaanza tena kusuka kawaida kama ambavyo tulikuwa tunasuka eboebo, lakini itakuwa ni juu ya mstari. Ya, tutakata kuelekea upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona. Ya, namba nikukumbushe kusubscribe jamani, kindly subscribe. Okay? Kwa sasa tutaendelea kusuka juu yake. Usukaji ni wa kawaida kama ambavyo tu tumekuwa tukisuka eboebo. Kwa nitakuonyesha mstari mwingine na mwingine na mwingine zaidi. I hope utaelewa zaidi na zaidi. Kwa utaendelea kusuka kama hivi ambavyo unaona. Hakikisha haujazi rasta jamani, usijaze rasta nyingi sana wala usiibie nywele nyingi sana. Kwa tunaendelea kusuka mstari wetu. Ya, kama utakuwa umependa staili hii basi usiondoke bila kutuachia komenti katika sehemu ya komenti. Kama utakuwa umependa staili hii jamani, ni staili nzuri sana sana. Kama pia utakuwa umejifunza jamani, tuachie comment hapo chini. Okay. Okay. Yes. Kwa hiyo tunaendelea kusuka nywele yetu. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea utaona mabadiliko. Kwa hiyo usisite kuangalia video hii mpaka mwisho, kwa sababu kila stage unajifunza kitu kipya. Yaani kila mstari unapata jambo ambalo litakuwa ni jipya. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba hapa it's okay inatosha. No, no, no. Lazima uelewe tunafanya nini. Okay? Kwa hiyo lazima uelewe tunafanya nini. Kwa hiyo tutamaliza sana kusuka upande wa juu huku. Then tutaendelea. Yeah, namba yetu ya simu ni hapo unaiona katika screen jamani. Karibuni kwa wale ambao mtahitaji kujifunza, mtahitaji tu kusuka wateja kawaida. Tupo Tegeta Tanzania, gharama yetu ni nafuu sana. Kwa hiyo utasuka mstari wa pili. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hapo awali, kila stage, kila mstari tunaposuka katika nanasi basi ina maana yake. Na hii ndiyo maana halisi. Yes, kadri unavyosuka lazima kutokee mabadiliko. Kama hivi ambavyo unaona. Okay. Kwa hiyo unaona kwa mfano tunaposuka mstari wa pili kimeanza kutokea kiboksi. Sidhani kama utakuwa umeona tofauti. Kwa hiyo tukija kusuka mstari wa tatu utaona tofauti kubwa zaidi, mstari wa nne tofauti kubwa zaidi, wa tano na wa sita hivyo hivyo. Unaona tayari tulivyosuka mistari mingi viboksi vimeshatokea, yani nanasi letu limekwisha kutokea. Okay. Kwa hiyo tutasuka, tutasuka, tutasuka kama hivi ambavyo unaona. Tutaendelea kusuka. Okay. Tunaweza kusuka nywele yetu. Yeah, kwa kama utakuwa na chochote basi make sure unatuandikia katika sehemu ya comment, kama pia utakuwa na maoni, whatever the case. Yeah, kwa wale ambao mna nywele nyingine unatamani kujifunza, tuandikie katika sehemu ya comment. Yeah, sisi tunakwenda kumalizia upande wa nyuma and then tuende tukakuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Yeah. Kwa wale ambao ni wageni, make sure unatufollow kupitia page yetu ya Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook Farida Othman. Ya, kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na group letu jamani, katika sehemu ya comment nitaweka link ambayo ukigusa itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Utaendelea kujiunga na group letu ambalo ni la watu wa YouTube. Itakuwa rahisi kwa wewe kupata video mpya. Kama tuna chochote kipya itakuwa rahisi Kujionea pale. Yeah. Kwa tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Usijaze sana, usijaze sana, usijaze sana rasta, usibie nywele. Okay? Kwa wale ambao mtakuwa hamjaelewa, usisite kutuuliza katika sehemu ya comment, itakuwa vyema zaidi. Yes, kwa tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa tutamalizia na mstari mwingine na mwingine, and then tukaweke ile ambayo itakuwa ni final touch. Tukai finalize. Okay. Tuendelea kuisuka nywele yetu. Okay. Yeah. Kwa hiyo upande wa juu unaweza ukaamua wewe either umalizie mistari, I mean vitu kama vitunguu au weke njia mbili, kwa hiyo itategemea wewe sasa na nanasi lako unataka uweke vipi. Okay? Yeah. Hiyo baada hapo ni vyema ukisuka usio unaibiaibia, na sehemu ya ngozi ya mteja wako make sure unaipaka mafuta vizuri ili isiwe na shida, yani I mean isipauke, kwa sababu ngozi ikiwa imepauka haitakuwa na muonekano mzuri. Hata nywele yako ulosuka hata kama ikiwa nzuri haiwezi kuonekana na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi na zaidi. Baada hapo tunaendelea kumalizia zile sehemu ambazo ni ndogo ndogo ambazo bado hatujazisuka. And then kama hivi ambavyo unaona, this is our final look. Nanasi limetokea kabisa kama hivi ambavyo unaona. Kama utakuwa na lolote na chochote, tuandike katika sehemu ya comment. Mimi niseme asante na kwaherini.